Anaitwa Mark Bryan, ni mwakilishi mkazi wa shirika la Umoja wa Mataifa la UNFPA. Mark Bryan ameeleza kwamba tuko hapa kwa pamoja na wenzetu wa UN Women kwa ufadhili wa KOICA katika kutembelea kuangalia maendeleo ya kituo cha One Stop Center, lakini kama UNFPA lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba tunatokomeza ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake, wasichana na watoto. Lakini pia amesema kwamba ni kuhakikisha kwamba katika hiki kituo cha huduma ya One Stop Center kwamba huduma zote za msingi zinapatikana. Kwa hiyo Mark ameeleza kwamba ukaribu wetu na watu wa KOICA ni kwamba ni ushirikiano mzuri na kudumu na wamekuwa wakiweza kusapoti mambo mbalimbali. Kama UNFPA tuna mpango wa kuweza kujenga vituo vingine viwili kama hivi kwa mkoa wa Shinyanga, lakini pia kwa mkoa wa Singida kule Ikungi ambapo mradi utakapoweza kufika. Lakini kutokana na structure ambayo pia imetolewa na serikali kupitia Wizara ya Afya ni kwamba hii ndio standard ya vituo vya One Stop Center ambayo inatakiwa kuweza kujengwa, na hiki ndio kituo cha kwanza ambao kama ni cha mfano ambacho kimejengwa. Kwa maana hiyo, hivyo vituo vingine vyote pia vitakavyojengwa vitafuata mfano wa kituo kama hiki.
Naitwa Zuena Omari, katibu tawala mkoa wa Shinyanga. Uwepo wa kituo cha pamoja, kituo shufaa au One Stop Center kwa ajili ya kukabiliana na ukatili wa kijinsia au matendo yote ya ukatili itasaidia kwa sababu wahanga wa matendo ya ukatili kwenye jamii kwanza ya Shinyanga wako wengi, matendo ni mengi, lakini wengi walikuwa wafiki kupata huduma labda kutokana na umbali wa kufikia huduma, lakini pia kwa sababu wengine walikuwa hawajui wakifika kwenye kituo watazungumza na nani. Kwa hiyo kituo hiki jumuishi kitakuwa na wahusika wote ambao na wahusika na huduma zote ambazo zitahitajika kwa muhanga wa matendo ya ukatili. Mfano, kutakuwa na chumba cha daktari, kutakuwa na chumba cha afisa ustawi wa jamii, kutakuwa na chumba cha polisi, kutakuwa na chumba cha mapumziko, lakini na huduma nyingine zote ambazo zinahitajika. Awali wahanga walitakiwa ili waende kwa daktari waanze kwanza kupata PF3, waende kwa daktari wapimwe, wakitoka kupimwa wakutane labda na ustawi, lakini hao wote walikuwa kwenye maeneo tofauti tofauti. Lakini kwamba huduma hizo zote zitapatikana kwa jengo hili, tunaamini kabisa kwanza itawapa imani wale ambao wanakuja kupata huduma, hawatapata usumbufu, lakini watajua mtu anapopata tatizo aende wapi. Na kwa sababu kituo hiki kitakuwa kinatoa huduma hizo, tunatarajia kutakuwa na uendelevu wa huduma, kwa sababu wengine walikuwa wakifika hospitali au wakifika kwenye kituo cha polisi mara kwanza anakata tamaa anaondoka. Akifika hospitali akihudumiwa mara kwanza anaondoka. Kwa hiyo kuna wengine wanakuwa wanapata na athari za kisaikolojia, lakini hawawezi kurudi na wanakuwa wamepotelea kwenye jamii. Wengine wanaogopa nyumbani wanapotokea kwamba akishaenda hospitali akienda polisi atarudi tena nyumbani pale hatapata msaada, kwa sababu matendo mengine yanafanyikia kwenye makazi yao waasiliwa. Kwanza umuhimu wa vituo hivi inawezekana kwenye mkoa tunahitaji kwenye kila kata, kwa sababu ni kweli kabisa kwenye mkoa wa Shinyanga vitendo vya ukatili bado vipo na vipo kwa hali ya juu. Kwa sasa kituo chetu tumepata msaada au ufadhili wa KOICA kupitia UNFPA na wadau wengine. Kwa hiyo na sisi serikali tumeona umuhimu wa kituo hiki, tunatamani vituo hivi viwepo katika kila kata. Mdau wetu tumeendelea kuongea naye aendelee kusaidia kwa service nyingine, lakini halmashauri tutaendelea kuzihamasisha kuhakikisha kwamba kwenye kila kituo cha afya tunakuwa na jengo kama hili. Kwa hiyo ni huduma nzuri na sisi tunajipanga sasa kuhakikisha kwamba tunakuwa na vituo kama hivi vingi zaidi.
Kwa majina naitwa Scholastica Edward. Kwa kweli nashukuru sana kwa kutuletea huduma kama hii, yaani kutujengea jengo kwa ajili ya sisi wanawake pamoja na mabinti. Tulikuwa tunanyanyasika sana kipindi cha nyuma ambapo mlikuwa bado hamjatuletea jengo kama hili, lakini sasa hivi tunashukuru ambacho kitatusaidia kwa ajili ya huduma kama hiki. Tulikuwa tunanyanyasika sana. Mabinti walikuwa wanabakwa, kina mama tulikuwa tunapigwa, tunanyanyasika kwa kukosa haki yetu. Lakini sasa hivi tunashukuru kwa kuwa umetuletea hapa karibu huduma hii, tutakuwa tunaipata hapa karibu. Na changamoto ambayo nyingine tulikuwa tunahangaika tukipigwa tunaenda mbali na kituo, lakini sasa hivi kituo kiko hapa karibu na tunashukuru sana, hili tatizo tena halitatokea.
Jina langu naitwa Daniel Elias Chena.
Uwepo wa kituo hiki kwanza ninashukuru sana kwa wale waliobuni na kuleta mradi huu mahali hapa. Hapa ni maeneo ambayo yamezungukwa na migodi kama mnavyofahamu. Ukatili wa kijinsia ni mwingi, watoto wanabakwa, wamama wanapigwa. Msaada unatoka hapa kwenda Lunguya, Kahama kwenda kutafuta msaada wa aina hiyo. Lakini kituo kuwekwa hapa maanake kutarahisisha na ukatili wa kijinsia najua utapungua kwa sababu watu watakuwa waoga.
Jina naitwa Silas Kayanda, ni daktari pia mfawizi wa kituo cha afya Bugarama. Huduma hizi za ukatili wa kijinsia zinatolewa hapa kituoni, lakini currently au kwa kipindi hiki, maana yake mteja anapokuja inabidi apate huduma. Akishapata huduma kwa upendo wetu tunampa referral kwenda polisi. Kwenda polisi ni umbali wa kilomita kama 4, lakini pia anahitaji huduma za ustawi wa jamii. Ustawi wa jamii ni kilomita kama 70. Kwa hiyo kuwepo kwa One Stop Center, huduma shufaa, maanake hizi huduma zote zitapatikana kwenye jengo moja. Maanake kama ni huduma za kipolisi zitapatikana pale, huduma za ustawi wa jamii zitapatikana pale pale. Kwa hiyo itarahisisha na kupunguza gharama kwa wateja wale wanaofika kituoni, lakini pengine na kusaidia katika ushahidi, kwa sababu umbali kutoka hapa kwenda polisi hapa katikati mtu anaweza akashawishiwa vinginevyo. Kwa hiyo asifike polisi na kupoteza ushahidi.